Kisha sijui wanalisha wanalisha.
Wanafanyaje sasa kama mpaka msifanikishe? Wanalisha? Ah, sawa, nimekusikia vizuri sana.
Umeshanisikia vizuri?
Eh, eh,
Na kuanzia saizi ukishuka saizi, mheshimiwa, kuna ng'ombe bondeni.
eh. Sawa sawa mama,
Hatuzihitaji.
Ungekuwa una wananchi wengi zaidi hapa, lakini kutokana na kilio kikubwa cha hao wafugaji kutuzuru, wengi wameshuka kuliko hawa. Hii ni kero moja kubwa sana ambayo inatutinga hapa kijijini kwetu.
ndio.
Kwa hiyo tunaomba, tukiwauliza hao wafugaji wanasema serikali imekula hela. Sasa tunachingwa, tufanye nini ili kujinusuru? Miongoni mwetu kuna wakulima na wachimbaji. Wachimbaji na sisi tumebaki hivyo hivyo. Sasa umelima kilimo chako cha kiangazi, hivi tunakwenda kulima kilimo cha kiangazi, umelima, mama labda amepata uzuru ambaye angeenda kashinde, yani unalazimika sasa, siku usiposhinda tayari shamba limeliwa, ng'ombe wamekula, alafu hauna sauti yoyote ile. Sasa pamoja umekuja wewe mkuu wa mkoa na sampu yako yote, tunakuomba ili ulichukue, ili sasa kumpoteza huyu mdudu ambaye anamzuru mkulima, anashindwa kufanya maendeleo kwa kilio kikubwa hiki.
Kero kubwa ni mifugo kwenye hili bonde, sio la leo. Mimi nakumbuka nikiwa na umri kuanzia miaka 10, tatizo hili lipo kwenye hili bonde, na tatizo kubwa saizi Kifuku huwezi kupata chakula mahindi, watu wanalima mpunga. Kiangazi saizi kuanzia mwezi wa 5 tunapanda mahindi ili tuweze kupata chakula cha kukidhi mahitaji yetu kwenye manyumba yetu na familia zetu. Cha ajabu sasa mheshimiwa, hata saizi ukishuka bondeni, huyu mwananchi huyu anavuna mahindi au anavuna mpunga wake, wale ng'ombe wanamfuata nyuma. Ukimwambia wewe bwana, mimi sijamaliza kuvuna, nakwambia wewe vuna, mimi nilishe. Vuna nilishe, ukiondoka analisha. Hili limekuwa ni tatizo kubwa. Viongozi wetu wanaotuongoza,
Subiri kwanza pia. Ehe,
amelima eka zake 2 au 1, amelishiwa. Hiyo familia itakuwa na chakula mheshimiwa?
ng'ombe. Eh, nimekuelewa, si ndio lile lile waliosema wengine ng'ombe bondeni? Sasa si swali hilo hilo moja.
Ndiyo mheshimiwa. Hii ni kero kwetu mheshimiwa, na ndio maana unaona kila mmoja anazungumzia, sio la leo.
Sasa wangapi hapa kero ni hiyo hiyo ya mahindi? Hapa mbele wenye swali hilo la mahindi. Sawa, sasa nyi wa swali la mahindi nimeshaelewa, la kulishiwa nimelielewa. Nyinyi rudini, tutalijibu. Au wewe mbona unasikitika wewe bwana? Unasikitika nini?
Huenda hajalizika.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndio utatujibu kwa urahisi kwamba utalijibia, lakini ni wengi viongozi wanaokuja, labda kwa sababu umekuja wewe, na kabla sijakufahamu kuwa mkuu wa mkoa nilikuwa nakufahamu ukiwa kwenye chama, ulikuwa unafanya mambo makubwa sana mpaka saa hizi, ndio maana umepewa nafasi ya kuwa mkuu wa mkoa.
Eh.
Hilo tunakushukuru. Lakini swala mifugo ya bondeni, ili swala utalisema hapa, lakini ukishaondoka kitakachoendelea ni kilio kile kile.
Umejuaje?
Nashukuru mkuu wa mkoa kwa kuwa umesema, siwezi kukukatalia kwa sababu ni wewe umesema na ni ndio.
Ah, ngoja kwanza. Wewe bwana.
Ndio mkuu.
Mimi ni mtu ninayechukia sana ramli chonganishi.
Sawa.
Unazijua ramli chonganishi?
Hapana.
Uzijui?
Ndio.
Mimi sijasema chochote. Umeshasema utasema kirahisi. Sasa nikisema tena hapa si ndio itakuwa kirahisi kwa mujibu wa huyu ndugu yetu? Kwa hiyo mimi niahirishe kusemea hili jambo, si ndio?
Hapana mkuu, sina maana hiyo mkuu wangu.
Eh? Sasa wewe wasiwasi wako nini? Mimi hapa kwani kuna mtu aliandika barua nije?
Hapana.
Kuna mtu alikuja akasema naomba uje?
Hapana.
Nimepanga ratiba kwa sababu ni wajibu.
Wako.
Sasa wasiwasi wako nini? Wewe subiri, tutazungumza hapa, tutalijadili, tutakubaliana hapa.
Sawa.
Baada ya hapa sasa tupime utekelezaji, si ndio hilo tu?
Tukushukuru mkuu.
Tunafika nyakati za kiangazi, hao wafugaji wanaharibu miundombinu ya maji.
Wapo na wanaweza wakasema pipe kubwa zinapasuliwa ili ng'ombe zinywe. Sasa serikali ipo kuongoza mifugo au watu? Hiyo moja. Maana kama serikali ipo kuongoza watu na mali zao, neno haki lina herufi 4. Naomba tutendewe haki. Hata wa serikali wameagiza tu na kutushawishi tukate hati miliki. Nini maana ile haki miliki ya mashamba? Shamba la kwako mtu anakuambia ondoa mifugo nilishe. Kukua sio kazi, naweza nikakua tu. Sasa wewe binadamu utaenda wapi? Mnajenga shule tutasomeshea nini? Tunataka tulime mashamba tusomeshe watoto. Na Iseche inafaa sana, watoto wanatoka sana kwenda huko juu, wazazi wanashindwa. Naomba mkuu wa mkoa, sitasema sana. Swala la mifugo linaharibu hadi miundombinu ya barabara. Tulikuwa tumetengeneza barabara hii hapa kwa kushirikiana na wananchi, ikawa inapitika hata kwa pikipiki, kwamba mtu anaweza kashuka, lakini ng'ombe, mifugo ikipita barabara inaharibika. Sasa tutasonga mbele, tunarudi nyuma.
Nakuta ng'ombe wanakula, wale Wasukuma wakanishikia fimbo.
Kwani hapa wenye ng'ombe ni Wasukuma tu?
Walikuwa Wasukuma kwa siku hiyo. Nikamwambia jamani, haya kwa hiyo mnanishikia ng'ombe, mnanishikia fimbo na hizo ng'ombe. Wakaanza kuzifukuza ng'ombe shambani. Wakafukuza ng'ombe kwa kasi sana. Nikasema jamani, hizi ng'ombe, hii chapa ni ya mzee Charles. Nyie watoto, kwa nini msitulie kidogo angalau tuelewane hata kuongea? Wakasema wewe brother, tunakufahamu sana, mjinga mkubwa wewe. Nikaanza kulia machozi mimi. Jamani, shamba langu linateketea naliona. Alafu mnataka kunipiga.
Yaani wakati wanaswaga walikuwa wanaswaga kutoa au kuingiza?
Wanaswaga kuzitoa shambani. Na mimi sina nguvu ya kusema naweza nikapambana nao. Wana fimbo wengi, wako wengi vijana. Nikalia sana pale shambani. Wakasema nenda unakojua wewe. Ikabidi mimi nikimbilie ofisini.
Sasa nataka niwasikilize viongozi wenu. Tuanze na mkuu wenu wa wilaya.
Kwa mujibu wa utaratibu wetu, kulingana na mazingira, hawa wafugaji tulikubaliana kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 ndio waanze kushusha ng'ombe zao huku bondeni. Ndugu zetu wangekuwa tayari wameshaanza kutoa mazao yao, lakini wapo baadhi ya wafugaji ambao si waaminifu. Mimi tarehe 16 mwezi wa 5 niliitisha kikao cha wadau pamoja na viongozi wa wafugaji. Kikao kile tukafanya makubaliano yafuatayo: kila mtendaji wa kata ahakikishe kwenye kijiji chake tunaimarisha uongozi wa sungusungu, na kama uongozi wa sungusungu haupo basi uanzishwe mara moja. Nilikuwa namuuliza mtendaji wa kata ya Mwambani, ameniambia kwenye vijiji vyetu vitatu kwenye hii kata tayari vijiji viwili wameshaanzisha vikundi vya sungusungu, na majukumu yao ni nini, kwa kushirikiana na uongozi wa vijiji, kwa sababu Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, changamoto kubwa ambayo inatukabili ni baadhi ya watendaji wetu, viongozi wetu wa vijiji kutokuwa waaminifu, baadhi yao kutoa vibali kwa wafugaji kwa kupewa rushwa. Kupitia vikosi hivyo na kwa kushirikiana na viongozi wa vijiji na kata waaminifu, kwanza tuwabaini wafugaji ambao si waaminifu, ambao kwa maksudi wanaamua kushusha ng'ombe zao na kulisha mazao ya wakulima wetu. Lakini la pili, niliunda kikosi kazi kinachoongozwa na OCD pamoja na maafisa tarafa wawili, washirikiane na hivi vikosi vya sungusungu pamoja na viongozi wa kata na vijiji. Wakishabaini haya majina, haraka iwezekanavyo majina haya yawasilishwe polisi, wakamatwe na washughulikiwe kwa mujibu wa sheria zetu. Zaidi nikamwagiza OCD tuwe na gari la doria, kwa sababu changamoto kubwa ipo kwenye kata ya Chang'ombe, kata ya Mwambani pamoja na kata ya Mbuyuni. Gari lile walau lizunguke mara mbili kwa siku, kwa sababu kwa taarifa tulizopokea wapo wafugaji ambao wanatembea na silaha Pale ambapo wanakutwa wanalisha mahindi, wanatumia zile silaha kuwadhuru wakulima wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimepokea ripoti juzi kutoka kwa OCD na hata asubuhi alikuwa ananipa orodha ya watu waliokamatwa ambao moja kwa moja wamebainika kuingiza ng'ombe zao kwenye mashamba ya wakulima. Lakini pia akanieleza na changamoto, maana lazima haya tuyaseme. Baada ya polisi kuchukua hatua, wapo baadhi ya wakulima si waaminifu kwenye eneo hili. Pale anapomkuta mfugaji ameingiza mifugo kwenye shamba lake na tayari serikali inataka kuchukua hatua, wanaanza kuvutana wenyewe kwa wenyewe, wanatengeneza mazingira ya fidia, wanakataa kutoa ushahidi, na sisi tunashindwa kuchukua hatua kuwapeleka mahakamani. Nyie mnafahamu, ili uweze kumpeleka mtu mahakamani lazima uwe na ushahidi wa kutosha. Kwenye eneo hili, ndugu zangu wakulima, tusaidieni serikali pale tunapotaka kuchukua hatua. Kuna baadhi ya wenzetu si waaminifu, anaambiwa nitakupa 100,000. Naomba nitoe rai kwenye eneo hili, ndugu zangu wakulima, tupeni ushirikiano serikali. Ninaamini tutapokea maelekezo kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tangazo langu la tarehe 16 kwa watendaji wote wa vijiji 43 vya wilaya ya Songwe mbele yako, kwa mtendaji yoyote wa kijiji ni marufuku kutoa kibali cha kuwaruhusu wafugaji bila idhini ya ofisi ya mkuu wa wilaya kuanzia tarehe ile 16 na kuanzia sasa ninavyozungumza kwenye hadhara hii. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati nanong'ona na mtendaji, na kwa sababu nimeshashuhudia baadhi ya watendaji hawanisaidii, nimeamua jambo hili sasa kutoka ofisini kulivaa mwenyewe. Nina orodha hapa ambayo nimeipata kwa njia zangu ninazozijua, ambayo inaleta usumbufu kwenye eneo hili la Iseche. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumefanya mengi kukabiliana na wahalifu, wewe unajua. Hata juzi pale Mbuyuni tumeshawakamata 6 wako ndani. Sasa hivi mchakato wa kuwapeleka mahakamani unaendelea. Hili jambo mimi naliweza, halijanishinda. Niliwaruhusu hawa wasaidizi wangu kwa hizi siku chache nione kama wanaweza kunisaidia, lakini baada ya kuona mazingira ya wananchi wangu wa Iseche, nimeona hawa ndugu zangu hawawezi kunisaidia. Hili jambo niachie ndani ya siku 3. Orodha hii ya watu 5 ambayo inawasumbua wananchi wangu wa Iseche, orodha ninayo kwa ajili ya usalama. Sitataja majina, na nikitaja majina watakubali, lakini tutapoteza ushahidi. Hawa mimi nitawasaka kwenye eneo hili haraka iwezekanavyo mpaka unafika Vwawa. Wewe utasikiliza kilio huku, watakuja kwako, lakini nitawakamata wote wafugaji, nitawaweka ndani ambao wanasemekana wanasumbua wananchi wangu wa kata ya Mwambani, lakini kijiji cha Iseche. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba hili jambo niachie, naliweza, nimelibeba mwenyewe kama mkuu wa wilaya, lakini kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya. Usilibebe hili, naomba niachie.
Wahakikishie hatuwezi ruhusu watu kujitengenezea umungu mtu ndani ya eneo ambalo nimepewa mamlaka kuliongoza. Narudia mara ya pili, hatuwezi kuruhusu umungu mtu kwenye eneo ambalo nimepewa dhamana ya kuliongoza. Mkoa huu ni lazima kila mmoja amheshimu mwingine. Kama wewe una mifugo yako, kuna mkulima, ni lazima ujue mkulima ana haki, na we mkulima ujue mfugaji ana haki, lakini haki hizo zisimuingilie mwingine na zisiwe kero kwa mwingine. Niseme, mkuu wa wilaya umeomba siku 3, mimi nakuongezea ya kufanya kwenye hizo siku zako. Kwanza, hakiki mifugo ambayo imeingia bila utaratibu ndani ya eneo hili itoke irudi ilikotoka. Tukitaka kuanza kushughulika na jambo, kwanza tujue tuna mifugo ya Inayoendana na eneo letu? Kama haipo au imezidi, nani aliruhusu ije? Na ukibaini kwamba kuna ongezeko la hiyo mifugo, anza kwa viongozi watendaji hapa wote, tuambie ni nani alishiriki kuleta nani. Hao wote ukiwapata, kuwakamata na kuwapeleka kwenye vyombo vya sheria hakumalizi tatizo. Tujue nani anayewakaribisha. Yupo mwenyeji hapa anayesema njoo, ni nani huyo? Ndio tunamtaka zaidi, ili tumkabidhi watu wake, awarudishe alikowatoa, na yeye aende huko huko. Hatuwezi kudili na tatizo kwenye matokeo. Leo tukiona tuna kipindupindu hapa, maana yake kuna mtu kajisaidia ovyo. Uongo kweli? Tusipoacha kujisaidia ovyo, kipindupindu kitaisha. Kwa hiyo hatuhangaiki na kipindupindu, tuhangaike na wanaofanya nini? Hey. Sasa hapa kuna mtu amebadilika, yeye ndio mtengenezaji wa tatizo. Huyu tunamfanyaje hata tukihangaika na hawa wenye mifugo? Kwa sababu hao wanasema sisi tumeshalipa. Yupo aliyolipwa, tumjue ni nani, si ndio? Na hili liwe kwa wilaya nzima, sio sehemu moja. Hatuwezi kutengeneza mazingira. Lakini na nyinyi niwaambie, nimeenda kule chini kule Momba, nimekuta mwananchi ana heka 50. Anakuja huyo mtu mnawataja mfugaji, anaomba heka 10, ana ng'ombe 500. Wewe ndio unamuuzia heka 10. Ukimuuzia heka 10, akija na ng'ombe 500 patakalika kwako? Tatizo nani? Tatizo nani? Sasa humu miongoni mwenu hamna waliowauzia maeneo? Sio, hebu rudia tena. Hamna hapa. Nifanye uhakiki. Mimi naweza, mimi ndio kazi yangu, mimi ni mkuu wa mkoa wa wapi? Wa Songwe. Hapa ni wapi? Si sehemu yangu ya utawala. Niko tayari kukaa hata wiki nzima hapa mwenyewe kufanya hiyo kazi. Sishindwi. Alafu niwabebe wote, kwa sababu kwanza kuuza ardhi kienyeji ni kosa. Nyinyi ndio mnawauzia ardhi. Anakuja anakwambia na ng'ombe 10. Unamuuzia ardhi, anapata anwani ya kuanzia. Uongo kweli? Baada ya wiki 4 zimekuja 50. Baada ya miezi 4 ziko 40, ziko 200, 300. Zikifika 500, heka 10 zinatosha ng'ombe 500. Zitakula wapi? Kwako. Lakini zikimaliza kwako zitaenda na kwa wengine. Sasa tatizo nani anatengeneza? Ni kweli. Maana hata mkimchukia aliyosema sisi wenyewe ndio ukweli. Kwa sababu hakuna mgeni anayekuja amumjui. Uongo? Si amekuja huyu jamaa toka Ileje hapa. Amesemaje? Nimejijia hapa mimi mgeni. Anajua yeye ni nani? Mgeni, au sio bwana? Njoo bwana, wewe unamkumbuka aliyekuuzia ardhi?
Alifahamu nani aliyeniuzia ardhi, nilinunua kwa mtu ardhi.
Anaitwa nani?
Nilinunua kiwanja wakati amenunua anaitwa na Kamyangu.
Anaitwa nani? Na Kamyamu wa hapa hapa.
Wa hapa hapa wanamjua.
Na wote wanamjua. Sasa wewe rafiki yangu unamgombeza yule pale aliyosema ni sisi wenyewe. Ni nani hapo? Sio na Kamyamu? Eh? Ndio. Kwa sababu mtalalamika tu kwa kunyosha vidole, unajua ni mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya. Hivi vinne vimemwangalia nani? Na mimi wajibu wangu hapa kwenye hili ni nini? Sababu sisi ni viongozi, lakini sisi pia ni wananchi. Sisi wote hapa ni kitu kimoja. Tunataka kutatua tatizo, lazima tuanze kuhoji tatizo limeanzia wapi. Hapa ng'ombe miaka 10 iliyopita walikuwa kiwango hiki, wameongezeka kutoka wapi? Si wanakuja wanaoleta si wageni? Nani anawapokea kama mwenyeji?
Wanapokelewa na viongozi.
Viongozi. Wakija hapa hawana ardhi wanaokaa
Sisi wananchi hatuna sauti, viongozi ndio sababu kubwa.
viongozi. Mimi nasemaje? Nakubali kabisa na wewe kwamba lazima kiongozi ameshiriki, lakini hapa miongoni mwenu hamna aliyemuuzia mgeni mwenye ng'ombe wengi eneo? Na uhakika? Na Kamwamu hajamuuzia mgeni eh? Eh?
Kwani unafikiri wanachotaka ni nini? Si uwanja tu ili wao wenyeji. Wanachotaka nini? Anataka kujenga nyumba. Kwa hiyo nyinyi hamtaki kubeba dhambi yenu ili muache, mnataka dhambi iwe kwa viongozi tu. Mimi la viongozi niachieni na niwahakikishie. Na mmoja hapa alisema, unajua unalichukulia kawaida. Sisi ni viongozi, tumepewa dhamana. Huwezi sikia kero ya wananchi ukaichukulia kawaida. Mimi naondoka hapa leo, Mheshimiwa DC na kamati yako ya usalama, sitegemei kusikia hilo tatizo tena kwa wananchi hapa. Sitegemei kulisikia kabisa. Kwa nini? Kwa sababu nikilisikia maana yake sasa na sisi tutashuka kuja kuhangaika nalo. Na mimi ninavyokufahamu, haupo tayari mtu kufifisha dhamana yako na mamlaka yako. Kwa hiyo kazi kwako. Mimi ninaondoka na hapa nitakuwa nafuatilia fuatilia. Bahati nzuri mimi uwezo wa kupata simu nyingi za wenyeji ninao. Kwa hiyo nitakuwa nafuatilia. Nikisikia matukio yanaendelea, maana yake nyinyi mmeamua kuniangusha. Na mimi sitegemei kuangushwa. Basi niwahakikishie, wala ili siliwekei maneno ya ziada. Yule aliyosema nitalisema kwa utani utani na masiara, haya ndiyo maagizo yangu. Sitaki kusikia hadithi ya ng'ombe. Fanyeni sensa ya ng'ombe, mjue ng'ombe walioingia bila utaratibu na wako kwenye eneo hili bila utaratibu, hao ng'ombe waondoke. Na wale wanaotakiwa kukaa hapa wakae kwa kufuata taratibu na sio vinginevyo. Na viongozi ambao wanashiriki kuleta hao wageni, hao ndio wa kwanza kuchukuliwa hatua kabla ya hao wageni wenyewe. Kwa hiyo wakati mnawachukulia hatua hao, na habari ya hao viongozi wanaoshiriki nataka pia, ili wote tudili nao. Wanaharibu miundombinu ya maji, na hilo sitegemei. Serikali inaweka fedha nyingi kwenye miundombinu ya maji. Kwa hiyo mimi niwaombe mwe na amani. Hamna miundombinu itayoharibiwa na hao. Wakiharibiwa DC, Mheshimiwa DC, sitegemei kusikia miundombinu ya maji imeharibiwa ili ng'ombe wanywe maji. Mkitaka nyinyi mna uwezo, mmeniambia huu mradi una uwezo wa kunywesha watu 5,000. Lakini wananchi waliopo hapa ni 4,700. Si ndio? Weke cattle trough. Ng'ombe akienda pale mnachukua hela, si ndio hiyo mambo? Sasa kwa nini hamweki? Nendeni wawekeni cattle trough mahali ambako watanyweshea ng'ombe. Wakija pale kila ng'ombe si analipia? Si amekunywa maji? Mambo yenu si yananyoka? Sasa tatizo nini? Mpaka msubirie waharibu miundombinu? Kwa sababu msipowawekea wakiharibu mnatumia gharama nyingine kufanya nini? Kutengeneza. Ni swala la busara. Kwa hiyo amueni, kama kuna eneo ambalo linafaa kwa malisho, miundombinu inaweza ikafika huko, fikisheni, wekeni utaratibu wa usimamizi wa kijiji. Mtu pale akija na ng'ombe wake 10, anaacha pale chenchi, ananywesha, anaondoka.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.